بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، عباد الله، معاشر الحاضرين، mada ambayo nimepewa na al-ustadh al-Sheikh Abu Muhammad Jaafar ibn Saleh al-Humaidi حفظه الله تعالى وثبته، البدعة وأضرارها في المجتمع. Bid'a na hatari zake na madhara yake katika mujtama wa Kiislamu. Nyote bila shaka mnafahamu kwamba Allah tabaraka wa taala ametukataza kuhusiana na bid'a katika kitabu chake. Akasema al-Haqq tabaraka wa taala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu, yani dini kamil. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ni dini, dini maridhawa.
Iliyopata radhi za Allah tabaraka wa taala. Aya hii wanaitumia ahlul ilm juu ya kukataza bid'a. Katika sahihi alikuja
Habrun min ahbari al-yahud Umar radiyallahu ta'ala anhu akamwambia, ya amira al-mu'minin, aya fi kitabillahi taqra'unaha law fina ma'ashara al-yahud nazalat latakhadhnaha ida. Ewe amiri wa Waislamu, kuna aya iliyopo katika kitabu cha Allah, nyinyi Waislamu mnaisoma. Lau aya hiyo ingeteremka kwetu, yani sisi Mayahud, tungeijalia aya hiyo kuwa ni kilele cha furaha zetu na sikukuu zetu,
Tungeifanyia sherehe, tungeifanya kuwa
idi yetu. Kwa maana nyingine wangefanya bid'a.
Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akamuuliza aya gani? Akaisoma al-yawma akmaltu lakum dinakum, akaisoma yule Yahudi. Umar radhiallahu anhu akamwambia naifahamu hiyo aya, wa aina nazalat, na wapi ilishuka aya hiyo, nafahamu ni siku gani ilishuka aya hiyo, nafahamu ni wakati gani ilishuka aya hiyo, na wapi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo aya ilishuka siku ya Arafa. Aya hiyo ilishuka yaumul jumaa. Aya hiyo ilishuka baada al-asri, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya mnyama wake. Lakini pamoja na kuijua aya hiyo kwa haya niliyoyataja na utukufu wa aya hiyo ambayo kwayo Allah tabaraka wa taala anaitaja neema ya ukamilifu wa Uislamu, sijaambiwa mimi wala sijatakikana kisheria kuijalia aya hiyo kuifanya kuwa ni Eid. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametukataza bid'a katika hii aya, bali amekataza bid'a katika aya nyingi ndani ya Qur'an. Mfano katika suratu Nisa Allah tabaraka wa taala anasema fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadait wa yusallimu taslima. Naapa kwa Mola wako ewe Muhammad, la yu'minuna, hawawezi wakawa ni waumini wakamilifu wa iman, hatta yuhakimuka, mpaka pale watakapokubali kukufanya wewe kuwa ni hakim, fima shajara bainahum, katika yale ambayo wamezozana baina yao. Thumma, kisha watakapokuwa wanakubali baada ya mizozo yao, yule asema yafaa, yule asema haifai, yule asema sunna, yule asema bid'a, yule asema kheri, yule anasema shari, yule anasema maasia na yule anasema taa, yule anasema shirk na yule anasema tauhid. Wamezozana. Watakapokuwa wamezozana wakakubali kwamba wewe uwe ni hakim baina yao, utoe alhukm, la yajidu fi anfusihim haraja, wasipatwe katika nafsi zao na alharaj. Walharaj wanasema baadhi almufassirin huwa dhiq, wasipatwe na dhiki katika nyoyo zao, asidhikike mtu katika nafsi yake baada ya kuwa ametoka yeye na mwenzake kwenda kwa kadhi, kwenda kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, na haendi mmoja katika mahasimu wawili kwa kadhi isipokuwa kila mmoja anadhani kwamba haki ni yake yeye. Hawaendi mahasimu wawili kwa kadhi wala kwa yule ambaye atatoa ufumbuzi, isipokuwa ghaliban Mara nyingi kila mmoja anadhani kwamba haki ni yake yeye, atashinda. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anamwambia huyu kwamba ukiwa umeihadithia nafsi yako kwa hayo, kisha kwa kadhi yakatokea yale ambayo yamekhalifu yale ambayo ulikuwa ukiyaitakidi katika nafsi yako na yale ambayo ulikuwa ukiyataraji katika nafsi yako, isipatikane basi kutoka kwako dhiki kwa yale ambayo umeyahukumu ewe Muhammad. Wayusallimu taslima, na wasalimu amri, hali ya kusalimu amri. Aya hii pia yatukataza bid'a. Imekuja katika Sahihi al-Bukhari sababu ya kushushwa kwa hii aya, walizozana katika mambo ya kilimwengu, si mambo ya kidini. Angalia ilivyokuja kwamba hata katika mambo ya kilimwengu tuhukumiwe na dini. Wamezozana masahaba wawili, sahaba wa Kiansari na mtoto wa shangazi ya Rasuli alayhi salatu wassalam, Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhuma. Wamezozana katika yale ambayo kwamba wananyeshelezea mashamba yao na mabustani yao. Wamegombana, wamezozana kuhusu maji, maji yanayotiririka, maji yaliyopo kwenye mifereji. Shamba la Zubairi ibn al-Awwam liko juu ya mwinuko, ardhi ya Allah hutofautiana. Shamba la al-Ansari liko chini ya shamba la bustani la Zubair. Kwa hiyo kikawaida yule ambaye yuko juu atakuwa wa mwanzo kunyesheleza shamba lake, kisha atafuata wa chini. Wakazozana, wakaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasul alayhi salatu wassalam baada ya kusikia ya Zubair akayasikia ya al-Ansar, akasema isqi ya Zubair thumma arsil al-maa ila jarik, nyosheleza shamba lako ewe Zubair. Ukimaliza kunyesheleza shamba Zubair, yaachie maji yaende kwa mwenzako ambaye shamba lake liko chini ya shamba lako. Ile Ansar ikamjia hali ya kibinadamu, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakamta lahu in kana labnu ammatik, umemshindisha ukampa ushindi Zubair kwa kuwa ni mtoto wa shangazi yako. Akakasirika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia Zubair, isqi ya Zubair thumma ihbis alma, nyosheleza shamba lako Zubair, kisha yale maji yazuie yasiende. Man taajjala amran qabla awani uqiba bihirmani, akanyimwa. Allah tabarak wa taala akateremsha hii aya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Tukizozana kwenye mambo turejee kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakirejea kwake yeye wakati wa uhai wake, na tutarejea katika sunna zake baada ya kufa kwake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo dini kwa ufupi ni kamil, na katika sifa tatu za dini yetu, dini yetu ni kamil, dini yetu ni shamil, dini yetu ni baqin. Kamil imekamilika, alyawma akmaltu lakum dinakum. Dini yetu ni shamil, ma farratna fil kitabi min shay ma yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun aw nasraniyyun thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi illa kana min ahli an-nar. Kharajahu Muslim an Abi Hurairah. Dini yetu ni baqin, ni yenye kubakia, haitofutwa, haitofutwa, wala hakuna mwingine atakayekuja la sharia isiyokuwa sharia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khataman nabiyyin.
Kama alivyosema Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa dini yetu ni kamil, bila shaka haihitaji nyongeza ya aina yoyote, kwamba mtu amekaa jambo fulani akaliona kuwa ni zuri akaliingiza na akalichomeka katika dini hii, haifai. Dini yetu ni kamil, dini yetu ni kamil, hana ruhusa mwinginewe kumuiga mwinginewe katika yale ambayo kwamba hayana dalili, sio katika kitabu au katika sunna, kwa jambo hilo ambalo kwalo amemuiga mwenzake akawa anataka kwalo kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, haifai. Kwa sababu gani? Dini yetu ni kamili. Kwa hiyo hakuna nafasi za al-adhkaru al-bid'iyya wala hakuna nafasi za as-salawat al-bid'iyya na mengineyo katika yale ambayo kwamba hakuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hata kama nia ya mtu huyo itakuwa ni nzuri, hata kama lengo lake ni kutaka ujira, hata kama nia yake ni kupata thawabu, hata kama kusudio lake si kwenda kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitofaa kwake yeye, hata kama ana nia na malengo yaliyokuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu katika jambo hilo ambalo kwamba atataka kuja nalo mtu huyo, ndani yake hakuna kheri. Lau kungelikuwa na kheri, basi hilo ambalo kwamba ametaka kuja nalo, ambalo ametaka yeye kuja nalo, basi lingekuja katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kadhalika lingekuja hilo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah tabaraka wa taala, wama kana rabbuka nasiya, na wala hakuwa Mola wako ni msahaulifu, kwamba alisahau wewe ambaye ulikuja baada ya kuondoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaja ukalikumbuka hilo. Hakusahau Allah tabaraka wa taala. Na akasema tena, ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika kitabu kitu chochote katika yale ambayo kwamba wanayahitajia wana Adam Waislamu katika mambo yao ya dini, mambo ya ahkami mbalimbali na mengineyo. Hakusahau Allah tabaraka wa taala. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, tumekuteremshia Muhammad kitabu ambacho kinabainisha kila kitu katika yale ambayo waja wanayahitajia ili kumwabudu Mola wao Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kila aina ya khairi na kila aina ya hidayah tutaipata kwenye kitabu, tutaipata katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nini bid'a hii ambayo tunaizungumzia hapa, ambayo hukumu yake ni haramu? Bid'a wanavyoifanyia taarifu kilugha wanawazuoni wetu rahimahumullah wa hafidha albaqin, wanasema bid'a katika lugha au bid'a kilugha, ma uhditha ala ghairi mithalin sabiqin, ni chochote kile ambacho kimevumbuliwa au kimezuliwa au kimeundwa juu ya mfano usiokuwa na utangu. Ala ghairi mithalin sabiq, kwa kutokuwa na mfano wa awali uliotangulia, kwa kutokuwa na mfano wa tangu uliotangulia, kikawa ni kituko au kikawa ni kiroja, watu wakawa wanakishangaa, hawajawahi kukiona. Kilugha bid'a ina maana hiyo. Akatoa mfano wa Sheikh Saleh Al-Fauzan wafaqahu Allah Ta'ala, akasema ka an taqula mathala, kama vile wewe kusema kwa mfano, hadha shay'u badi', kitu hichi ni badi'. Imepatikana mada ya bid'a, kuna b na dali na ain. Hadha shay'u badi', kitu hiki ni badi' kwa maana ya jadid, ni kitu kigeni, ni kitu kipya, hakina mfano wa awali, hakina mfano wa tangu. Na akatoa mfano katika Qur'an, Katika Suratul Baqara aya 117 anasema Alhaqu tabaraka wa taala, badi'u samawati wal ard, Allah ndiye mvumbuzi aliyevumbua umbile la mbingu na ardhi, ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi pasina kuwa na mfanowe wa awali, kwamba kuna sehemu Allah aliona au alitazama akaiga. Hakukuwa na mbingu kabla ya mbingu hiyo, hakukuwa na ardhi kabla ya ardhi hiyo. Badi'u samawati wal ardh muhdithuhuma, ndiye aliyevianzisha viwili hivyo, ala ghairi mithalin sabaqa, pasina mfano ambao ulishatangulia. Badi'. Kwa hiyo bid'a kilugha ma uhditha ala ghairi mithalin sabiq. Kadhalika imekuja maana hii tunayozungumza ya bid'a kilugha katika Suratul Ahqaf aya 9, anasema Alhaqu tabaraka wa taala kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul ma kuntu bid'a min ar-rusul, waambie Muhammad, ma kuntu bid'a, waambie hao ambao wanakushangaa, ma kuntu bid'a, mimi sikuwa ni kiroja, kitu kisichotambulikana. Ma kuntu bid'an min ar-rusul, yani mimi si wa kwanza katika mitume, kabla yangu walipita mitume wengi. Fa ana lastu bid'a, mimi si kiroja, kwamba hakuna mfano wangu wa alionitangulia, nikawa mimi ni wa kwanza wa kudai utume na unabii. Wametangulia kabla yangu mitume, mimi siyo bid'a. Hiyo ni maana ya bid'a kilugha kama mlivyoona katika mifano miwili iliyokuja katika Qur'an. Ama bid'a kisharia, anasema al-Allama Baqiyatu Salaf al-Imam al-Fawzan waffaqahu Allah ta'ala, anasema ma uhditha fi dini, bid'a kisharia ni yale yaliyozuliwa yakavumbuliwa katika dini, ma laysa minhu, tena yale ambayo kiasli hayamo katika dini hiyo, hayapo kwenye hiyo dini, watu wakayazua mambo hayo ambayo kwenye dini aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo hayo hayamo. Hayo mambo ni bid'a, bid'a kwa maana ya kisharia. Kisha yakakosa dalili kutoka katika kitabu cha Allah, yakakosa dalili kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni taarifu ya bid'a kama alivyoitaja al-Imam al-Fawzan wafaqahu Allah ta'ala. Na katika taarifu nzuri ambazo huzitaja wanawazuoni za bid'a ni ile ambayo ameitaja al-Imam Abu Ishaq ash-Shatibi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-I'tisam, akasema baada ya maelezo marefu, falbid'atu idhan ibaratun an tariqatin fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi subhanahu. Hii ni taarifu wanasema ahlul ilm, taarifun jami'un mani'un, kama alivyosema al-allama Sheikh Salih As-Suhaim hafidhahu Allah ta'ala wa waffaqah. Anasema al-Imam Ash-Shatibi akiwa anaitaarifia bid'a, anasema ni mfumo, tariqa fi dini, ni mfumo au ni njia au ni mwenendo uliowekwa katika dini. Akisema ni mfumo, mwenendo uliowekwa katika dini, na tumekubaliana kwamba taarifu hii ni jami'un mani'un, viko ambavyo vitatolewa hapa. Njia, mfumo uliowekwa katika dini, tumeviondoa vile ambavyo kwamba havina mafungamano na dini, kwamba hivyo havikusudii kuwa ni bid'a kwa maana ya kisharia, pamoja kwamba ni bid'a kwa maana ya kilugha. Ukielewa haya utaelewa uchache wa elimu na uchanga wa uelewa Wa maneno ya baadhi ya watu wanaotuambia sisi ahlu sunna kwamba ikiwa nyinyi kila kitu kwenu ni bid'a, mbona mnaonekana mnasali kwenye mazulia? Mbona mnaonekana mnasali kwenye misikiti ambayo kwamba ina AC? Mbona mnapanda magari, mnapanda ndege? Simpande punda na farasi? Simsali kwenye misikiti yenye changarawe kama walivyosali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii ni bid'a, ndege haikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuelewa maana ya bid'a inayokusudiwa na ile ambayo kwamba imeharamishwa. Msikiti ambao kwamba una AC, hivi ile AC wanaizingatia kwamba ni ibada na ni dini, kwa namna kwamba kuondoka kwake kwa AC ile au kugoma kwake na kufeli au umeme kukatika ikawa AC haifanyi kazi, thawabu za wenye kusali hazipatikani. Hawana maana hiyo wala hawakusudi hiyo wala hawayasemi hayo. Kwa hiyo kuwepo kwa AC na kutokuwepo kwake hakudhuru ibada yetu, na wala hatuzingatii kwamba AC ni katika ibada. Wewe ambaye unaogopa kuondoa dua ya pamoja baada ya sala, au wewe ambaye unasali nyuma ya imam ambaye hakunuti, na wewe akida yako na itikadi yako ni kukunuti, mbona unasujudu sijidatu sahau? Kwa kuwa umezingatia ile kunuti kwako ni jambo ambalo kwamba linaongeza malipo yako na thawabu zako. Ile ndiyo bid'a ambayo kwamba tunaikusudia, si AC, si mazulia. Tutayatoa mazulia yetu na tutasali. Kadhalika si magari. Wenye kupanda magari hawasemi kwamba magari haya ni kadha wa kadha, na kama gari ni bid'a alikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si bid'a ambayo kama imefungamanishwa na dini. Ndio maana akasema tariqatun fi dini mukhtaraa, ni mfumo, ni njia, ni utaratibu fulani maalumu ambao umewekwa katika dini, mukhtaraa, uliobuniwa, haukuwepo, ukitazama asili yake haupatikani kutoka katika alquruni almufaddala, karne ya Rasul alayhi salatu wassalam na sahaba zake al-akarim radhiallahu anhum, kadhalika katika karne ya at-tabi'in wa tabi' tabi'in. Akaendelea kuitolea taarifu tudahi shar'iyya, mfumo huo unapoutazama na kuuangalia unafanana na sharia, unafanana na njia za kisharia, pamoja kwamba si sharia, unafanana tu, unafanana na sharia. Min ghairi an takuna fil haqiqati kadhalik, pasina kuwa katika uhakika itabeba maana ya sharia, inafanana tu na sharia, bali inakinzana na sharia ya Allah min aujuhi mutaaddida, kwa nyanja nyingi ukizitazama. Miongoni mwa hizo kwamba bid'a hiyo ambayo hufanana na sharia haiwezi kuwa ni sharia, kwa sababu bid'a siku zote ndani yake imebeba tuhuma, kuituhumu sharia bin naqsi wa adami alkamal, kwamba sharia ya Allah ina mapungufu na haikukamilika. Hivyo bid'a pamoja kwamba inafanana na sharia, si sharia kwa uhakika wake, si sharia, bali inakinzana na sharia ya Allah, kwa sababu bid'a ndani yake kuna ittihamu sharia, kuna kuituhumu sharia bin naqsi wa adami alkamal, kwamba sharia ya Allah tabaraka wa taala ina mapungufu na haikukamilika. Na bila shaka jambo hili ubatilifu wake uko wazi. Akaendelea kuitolea taarif bid'a al-Imam Ash-Shatibi, akasema yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala, kusudio la watu kupita katika mfumo huo ambao wameuweka katika dini, ambao umezuliwa, ambao unafanana na sharia, malengo yao na madhumuni yao na shabaha yao, almubalaghatu fi at-ta'abbud lillah, ni kuchupa, ni kwenda mbele katika suala la wao kujikurubisha Katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Anasema al-Imam Sheikh Saleh As-Suhaimi hafidhahullah, huwa tamamu maana al-bid'a. Kipande hiki cha mwisho kinatupa ukamilifu wa maana ya bidaa, kwamba wale ambao kwamba wanazua bidaa zao, kusudio la wao kuzua hizo bidaa, wanataka kujipinda na kujikata katika ibada na kujikokoteza kunako hilo, kwa sababu Allah ameshawaambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hivyo basi, kana kwamba mtu wa bid'a ameona kwamba haya ndiyo makusudio ya Allah, sisi tuingie katika ibada, akataka apite kuelekea kwa Allah kupitia mapito yoyote. Muda wa kuwa amekusudia ibada, basi apite katika mapito yoyote. Na mtu huyu hakubainikiwa kwamba sharia ya Allah tabaraka wa taala katika mambo ya ibada imeweka mipaka. Sharia ya Allah tabaraka wa taala katika mambo ya kiibada imeweka dhawabiti. Sharia ya Allah tabaraka wa taala katika mambo ya kiibada imeweka kanuni. Haifai mtu yeyote kuzidisha wala kupunguza. Kwa nini wanasema al-aslu al-ibadatu mabnaha ala at-tawqif wal-ittiba' la ala al-hawa wal-ibtida'? Amesema al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ibada zote misingi yake mama ni wewe kusimama pale sharia iliposimama na kufuata kile kilicholetwa na sharia. La ala alhawa, ibada hazikujengwa katika misingi ya matamanio kwamba kile ukitakacho wewe kifanye. Ibada za Allah hazikujengwa juu ya msingi huu, la ala alhawa wal ibtidaa, hazikujengwa ibada katika misingi ya hawa, hazikujengwa ibada katika misingi ya uzushi. Ni wewe kufuata kile alichokuja nacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bid'a hizi hazina khairi. Bid'a katika dini hazina khairi, kinyume chake bid'a zina shari, bid'a zina hatari. Miongoni mwa hatari kuu za bid'a na madhara yake ni kule kuwa bid'a hizo zinakuweka wewe mbali na Allah tabaraka wa taala. Bid'a tubidu anillah, zinakuweka mbali na Allah tabaraka wa taala. Bid'a tughdibu Allah, zinamkasirisha na kumghadhibisha Allah tabaraka wa taala. Bid'a zinapendeza mno kwa Iblisu lain, kama alivyosema al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, akasema albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Bid'a hupendeza mno kwa shaitan, hupendeza mno kwa Iblis. Bid'a yoyote, iwe ni bid'a fil aqaid wal manahij, iwe ni bid'a katika suluki na adab, iwe ni bid'a katika muamalat na mengineyo, bid'a hizo anazipenda sana shaitani. Akatoa sababu al-Imam Sufyan akasema bid'a ahabu ila ibilisi min al-ma'siyah, inapendeza zaidi kwa shaitani kuliko maasi. Kwa nini? Lianna al-ma'siyah yutabu minha, kwa sababu maasi, wenye maasi hayo hufika siku wakarudi na wakaleta toba kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna mlevi anaelewa akasema hii pombe ni halal. Hakuna mzinzi anayezini akasema zinaa ni halal. Hakuna mwizi anayeiba akasema sarika ni halal. Wote wanafahamu kwamba wanaoyatenda hayafai na ni haram, ameyaharamisha Allah, na wanaitakidi kuwa ni kabira min kabairi dhunub. Kwa huyo ambaye kwamba ana imani hii juu ya haya anayoyatenda, matarajio ya yeye kutubia na kurejea kwa Allah ni makubwa. Maasiya yutabu minha, watu hutubu kwa maasi yao wanaoyatenda. Walbid'atu la yutabu minha, na bid'a watu hawatubu kutokamana na bid'a zao. Kwa nini hawatubu kwenye bid'a? Kwa sababu wanazingatia yale wanaoyafanya kwamba ni dini. Ikiwa anazingatia kwamba lile ambalo analifanya ni dini na linamkurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, lini atarejea kwa Allah huyu? Ndiyo maana bid'a ikawa inapendeza mno kwa Iblis kuliko maasi. Na mfano wa haya maelezo ametaja ahlul ilm, sikumbuki al-Imam Ibn Taymiyyah au mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema idha ra'aita ar-rajula yaqra fi kutubi mujun wa khala'a wa ghalaba ala dhannika annaka in nahaytahu عن القراءة في كتب مجون أنه يقرأ في كتب أهل الضلالات والبدع فدعه في كتب المجون. Ukimwona mtu anasoma vitabu vibaya, vitabu vya ngono, vitabu vya jinsia, ikakujia adhannu alghalib wa ghalaba ala dhannika, kuna dhana wanaita ahlul ilm adhannu rajih au adhannu alghalib, ikakujia dhana hiyo kuu kwamba huyu kwa haya ninayoyaona kile itakavyokuwa nikimkataza asiangalie vitabu hivi atakwenda vishika vitabu vya bid'a, muache fi kutubi mujun. Je, sio haramu kuangalia vitabu hivi? Haramu. Lakini hili linafungamana na shahwa yake ambayo huenda ikaondoka, na hili la pili litafungamana na dini yake, hawezi kuliacha. Kwa hiyo bid'a ina hatari, inamuudhi Allah tabaraka wa taala, inakuweka mbali na Allah tabaraka wa taala, inakukurubisha na shaitan, na wewe utakuwa ni katika auliyau shaitan. Bali katika hatari na madhara ya bid'a kwamba yule ambaye atakuja na jambo la bid'a au akalichukua mahala akalipeleka mahala, ataadhibiwa na Allah tabaraka wa taala, na adhabu ile haitaishilia kwamba yeye ndiye ametenda tu, bali atabebeshwa na madhambi ya watakaomuiga na watakaomfuata wote. Kwa hiyo jambo ambalo kwamba hii ni hali yake, jambo hilo ni hatari. Na dalili juu ya hilo ni yale aliyopokea al-Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man daa ila huda, yeyote yule ambaye atalingania kunako huda, walhuda huwa alilmu an-nafi' wal-amalu as-salih, yeyote yule ambaye atalingania watu kunako uongofu, akawalingania watu katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, akawalingania watu katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalingania watu kunako ilmu shar'i, hii ni huda, wal amalu salih. Yule ambaye atayafanya haya akawa ni sababu, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'a, atapata mtu huyo katika ujira mithili ya ujira ya wale ambao watamfuata yeye katika hilo. Ameenda katika kijiji ambacho kwamba hakifahamu sunna, akaenda kuwaelekeza sunna. Aliona kwamba katika msikiti wao wa kijiji chao mathalan wana ile tabia ya baada ya adhana ya salatu al-maghribi hakuna sunna, bali moja kwa moja kuna kimiwa mathalan. Akamwambia jambo hili ni mukhalafa, jambo hili ndani yake kuna mukhalafa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman shaa, salini kabla ya maghrib, salini kabla ya maghrib, salini kabla ya maghrib. Kisha akashiria liman shaa, kwa atakayetaka. Kwa hiyo kuna sunna ya kusali kabla al-maghrib, na wala msishike yale yanayosema na baadhi ya wanaozuoni kwamba al-maghrib gharib, pamoja kwamba hii ni kauli, lakini dalili kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam kuna sunna kabla al-maghrib. Wakaacha watu wa kijiji chake mfumo wao ule waliozoea kutoka tangu, wakabadilika, wakashikamana na hili, Wakapatikana ambao huswali kablia. Ameondoka kawaacha watu katika hali hiyo, na wale ambao walikuwepo pale wakasafiri wakaenda sehemu nyingine, wakayaona yale wakayabadilisha na wao. Yule ambaye alikuwa ni sababu ya haya atapata malipo ya wanakijiji waliokuwa wakitekeleza sunna zile. Kama watasali kablia watu 10, atapata malipo ya watu 10 wote, pasina hawa watu 10 kupungukiwa chochote katika malipo yao. Kadhalik wale watu 10 wakiondoka wakaenda sehemu nyingine, au mmoja katika wale akaenda kwenye kijiji chengine akawalingania watu 200, atapata 200 zile kule, atapata 9 zilizobakia katika kijiji hiki. Man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'a la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, hakupungui chochote katika ujira wao hao. Waman daa ila dalala, na yoyote yule ambaye kwamba atalingania kunako upotevu, akalingania bid'a, akalingania na kuwahimiza watu kwenye bid'a fil aqaid, mfano bid'atu shia katika aqida, au bid'atu al-khawarij katika aqida, au akalingania bid'a nyinginezo, kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'a, huyo atapata madhambi mithili ya madhambi ya wale ambao watamuiga na kumfuata yeye. Kwa kama yeye alikuwa ni kinara cha sehemu fulani kupatikana maulidi, akayapeleka maulidi mfungo 6 sehemu fulani, kisha akafa, watu wakaendelea kuyahuisha maulidi yale, au yeye ndiye aliyepeleka mfumo wa khitma sehemu fulani, kisha akafa, watu wakaendelea na utaratibu ule, na mengineyo na mengineyo katika dalala. Yeyote yule ambaye kwamba atalingania kunako dalala atapata madhambi yake yeye katika hilo, na atapata madhambi ya kila yule ambaye kwamba atafuata hilo kutoka kwake yeye. Tukisema kutoka kwake pia ina maana kutoka kwa yule aliyechukua kutoka kwake, na kutoka kwa yule aliyechukua kutoka kwa yule aliyechukua kutoka kwake, mpaka siku ya kiyama. Bid'a ina hatari, bid'a ni mbaya. Ndio pale Allah tabaraka wa taala akasema katika Qur'an, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamah, watakwenda kubebeshwa ili wabebeshwe, ili wayabebe madhambi yao kamilatan, yakiwa kamili, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Watabeba madhambi yao kwa yale waliyofanya katika yale ambayo yamekhalifu sharia. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, pia watabeba madhambi ya wale ambao wamewapoteza pasi na ilmu. Wangapi ambao kwamba wamefuata bidaa yako baada ya kufa kwako? Ni wengi. Wewe una uwezo wa kuhimili madhambi yako peke yake, achilia mbali madhambi ya huyu na yule na yule. Sambamba na hilo ni yale aliyopokea al-Imam Muslim, al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa min nafsin tuqtalu dhulma illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun minha, وربما قال سفيان من دمها لأنه أول من سن القتل أولا. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa min nafsin tuqtalu dhulma, hakuna nafsi yoyote ambayo itauawa kwa dhulma pasina haki. Hakuna nafsi ambayo itauawa kwa dhulma pasina haki, isipokuwa atapata mwana wa Adam, mwana wa Adam yule wa mwanzo, fungu la jarima iliyotendewa nafsi hiyo, au jarima ya damu itakayomwagwa ya nafsi hiyo. Kwa nini? Anasema li'annahu awwalu man sanna alqatla awwala, kwa sababu yeye yule mwanaadamu wa mwanzo ambaye ni Habil ndiye wa kwanza ambaye kwamba amekuja na mwenendo huu. Kwa hiyo kila ambaye kwamba atauawa kwa dhulma, basi Habil ana fungu lake. Likiwa ni bomu limepigwa, Wakasambaratishwa wana kijiji fulani. Habil ana fungu lake. Kwa nini? Awwalu man sanna alqatl. Kwa hiyo bila shaka katika hatari za bid'a kwamba bid'a ambayo kama utaianzisha wewe na ikafuatiliwa huko nyuma na watu, fahamu kwamba wewe utabeba madhambi yako ya kufanya bid'a na utabeba madhambi ya wale ambao wamefuata mwenendo wako ambao wamekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bid'a ni mbaya, bid'a ina madhara. Miongoni mwa madhara yake ni kwamba yule anayefanya bid'a anahesabika amemfanyia istidrak Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na amemtuhumu. Anayefanya bid'a, anayehuisha bid'a, anayemsaidia mtu wa bid'a, kadhalik huyo anahesabika kwamba amemfanyia istidrak, amemfanyia ujuaji Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu bid'a hizi ambazo kwamba huanzishwa na watu leo hii, fahamu inayotujia kwa mnasaba wa yale ambayo kwamba wanayatenda ni kwamba Allah tabaraka wa taala lam yukmil hadha ad-din, hajaikamilisha dini hii kuwakamilishia umma huu. Kwa hiyo kwanza ni kumkadhibisha Allah tabaraka wa taala aliyesema al-yawma akmaltu lakum dinakum, wewe unasema la, kuna jambo limesahaulika hili. Umemkadhibisha Allah tabaraka wa taala. Kadhalika umemtuhumu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakufikisha amana aliyopewa na Mola wake, akaambiwa ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume fikisha kile ambacho kwamba kimeteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Kwa hiyo kana kwamba unasema hakufikisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ambalo amelisahau, kuna ambalo ameghafilika nalo, wewe ukaja ukalikumbuka, wewe ukaja ukatanabahika nalo. Ni kumtuhumu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na mtu kuyaleta ile ambayo kwamba yamekiuka yaliyokuja katika sharia ambayo hakuyaidhinisha Allah tabaraka wa taala, huku wakiwa wenye bidaa zao hizo hudai kwamba hayo wanayoyatenda yanawakurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na bila shaka hii ni hatari kubwa. Bila shaka jambo hili ndani yake kuna i'tirad ala rabbil alamin, na kumfanyia ujuaji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumtuhumu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala aliyopewa, bali kumtuhumu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameficha sehemu katika mafunzo aliyotumwa nayo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Vipi hali iwe hivi, ila hali huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayetuambia katika riwaya au katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Hakim an-Naisaburi na wengineo katika wanawazuoni kutoka kwa wengi katika masahaba kama vile Abu Huraira na Abdullah bin Amr bin al-As na Sahal ibn Sa'd, anasema Rasul alayhi salatu wassalam juu ya ubaya na uharamu wa mtu kuficha mafunzo ya Allah tabarak wa taala, akaficha ilmu. Akasema sallallahu alayhi wasallam, man katama ilma, yeyote yule ambaye ataficha ilmu, aljamahu Allahu yawma alqiyamati bilijamin min nar, mtu huyo siku ya kiyama atafungwa na Allah tabaraka wa taala kamba ya moto wa jahannam katika uso wake, kama vile ambavyo kwamba anafungwa farasi au punda au ngamia, natija ya kuinyamazia kwake haki na kuto kuifikisha ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Man katama ilma, yeyote yule ambaye ataficha ilmu atafungwa kamba hiyo katika uso wake ya jahannam. Kwa hiyo ukisema kwamba hili lafaa katika dini na hakuja nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sawa na kusema kwamba Rasul alifanya khiana, ni sawa na kusema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alificha sehemu ya mafunzo. Kama si hivyo, hakuna haja wewe kuyafanya hayo. Na sisi tunafahamu na kuelewa kwamba Allah tabaraka wa taala ameikamilisha dini hii kwa waja wake na ameitimiza neema yake au neema zake kwa waja wake, na tunaamini na tunaitakidi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qad balagha albalagha almubin, Amefikisha ufikisho wa wazi na wala hakuacha njia, yusilu ila aljanna, njia ambayo inawapeleka watu katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, wayubaidu minan nar, na jambo ambalo kwamba au njia ambayo kwamba inaweka watu mbali na moto wa jahannam, illa bayyanahu lilumma. Tunaitakidi sisi kwamba hilo alishalibainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwabainishia umma, kama ilivyokuja katika hadithi aliyotaja alimamu Muslim kutoka kwa Abdullah bin Amr radhiyallahu ta'ala anhuma, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ba'atha Allahu min nabiyyin illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yuhadhdhiruhum sharra ma ya'lamuhu lahum. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah hajamtuma nabii yeyote, hakumtuma Allah nabii yeyote, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa ilikuwa ni wajib juu ya nabii huyo, ilikuwa ni wajib kwake yeye, an yadulla ummatahu, awaelekeze umma wake na kuwalengesha, ala khairi ma ya'lamuhu lahum, juu ya mambo ya kheri yote ambayo anayajua kwao, juu ya mambo ya kheri yote ambayo anayajua kwao. Ni wajib kwa huyo nabii kuwabainishia umma wake. Wayuhadhirahum, na ni wajib kwake yeye awatahadharishe umma wake, sharra ma ya'lamuhu lahum, ya shari yote ambayo anayajua kwa wao. Hii ni wajib kwa kila mtume na nabii aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaitakidi kwamba haya yote aliyafikisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na hakuna ambalo ameliwacha katika dini hii, hakuna. Na ndio maana ametaja tena alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala na alimamu Tirmidhi katika Jami' kutoka kwa Salman, wanamuita Salmanul Khair au Salmanul Farisi radhiyallahu ta'ala anhu. Aliulizwa Salman, na waliomuuliza ni washirikina, kama ilivyokuja riwaya katika Sunan ya Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, aliambiwa Salmanul Farisi, qad allamakum nabiyukum kulla shay, nabii wenu amekufundisheni kila kitu, hata alkhiraa, mpaka adabu za kwenda chooni. Walikuwa wakimuhoji kwa kumfanyia istihza. Ni kweli kwamba nabii wenu kwa kufundisheni kila jambo mpaka adabu za kukidhi haja? Akasema Salman radhiallahu anhu, ajal, naam, ndiyo. Nahana an nastaqbila alqiblata bighaitin au baulin, katika ambayo ametufunza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ametukataza tusikielekee kibla pale wakati wa kukidhi haja kubwa au wakati wa kukidhi haja ndogo. Wa an nastanji bilyamin, kadhalika ametukataza ya kwamba tusistanji kupitia mkono wetu wa kulia. Wa an nastanji bimaana wa alla nastanji bilyamin, kwamba tusistanji kwa mkono wa kuumeni. Au an yastanji ahaduna biaqalla min thalathati ahjar, ametukataza kwamba mmoja wetu akikosa maji asistanji istijmar kwa idadi pungufu ya mawe matatu, yani matatu kwenda juu, yasiwe pungufu ya matatu. Ametukataza asistanji mmoja wetu kwa mavi ya wanyama yaliyokauka, rajii, au bi'adhmin, ametukataza asistanji mmoja wetu kwa kutumia mfupa. Na imekuja katika hadithi nyingine hikma ya makatazo haya kwamba ni vyakula ambavyo kwamba hula ndugu zetu katika majini. Bidaa hatari yake ni kwamba wale ambao watakuwa na tabia hiyo ya kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala yale ambayo yakuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama watakwenda kufukuzwa wasinywe maji katika birika au haudh ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji ambayo ameyasifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni meupe kushinda maziwa, ni matamu kuliko asali, yana harufu nzuri kuliko miski. Atakayekunywa tama moja ya maji hayo hatapatwa na kiu milele. Kwa hiyo watu wa bid'a watakosa hii fursa siku ya Kiyama na watapigwa Na malaika wa Allah tabaraka wa taala. Imekuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kutoka kwa kikosi cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bialfadhin mutaqariba, na kwa lafdhi ambazo kwamba hukurubiana, kwamba alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana faratukum ala alhawd, ana faratukum ala alhawd, mimi nitakutangulieni katika haudhi kwa lengo la kujiandaa kukunyusheni maji. Ana faratukum ala alhawd, mimi nitakutangulieni katika haudhi siku ya Kiyama. Wala yukhtalajanna rijalun duni faaqulu ya rab ashabi ashabi fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak innahum ghayyaru wa baddalu fayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suhqan suhqa liman ghayyara wa baddal. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, nitakutangulieni katika birika la haudh, wala yukhtalajanna rijalun duni, na watanyakuliwa, watachomolewa, watavutwa, judhibu wantuzi'u, watavutwa kwa nguvu watu watafukuzwa. Faqul, ninapoona ile hali kwamba watu katika umma wangu wanafukuzwa, wanachomolewa, wanapigwa, wanawekwa mbali, nitasema mimi, huyu nabiyu rahma atasema nabiyu rahma alayhi salatu wassalam, ya rab, ewe Allah, ewe Mola wangu, ashabi, hao ni masahaba wangu. Kwenye riwaya ummati, huo ni katika umma wangu, huo ni umma wangu. Fayuqal, itasema kujibiwa, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hakika wewe Muhammad hujui yale walioyazusha baada ya kuondoka kwako. Walifanya bid'a hawa, walibadilisha. Innahum ghayyaru, hakika ya hawa waliyegeuza mafunzo, wabadalu, na wakayabadilisha, walifanya bid'a. Atasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, suhqan suhqa, muwe mbali, muwe mbali, au wawe mbali, wawe mbali, liman ghayyara wa badal, kila aliyegeuza mafunzo awe mbali nami, awe mbali na hodhi hii, na kila yule ambaye kwamba amebadilisha. Na wala hakuna shaka kwamba hawa ambao watatolewa na watafukuzwa wasinywe katika birika na hodhi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika ummatul ijaba, ni umma wa wale waliokubali wito wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Waislamu, ni waumini, ndio ambao kwamba watatolewa katika hali hiyo. Ni watu waliotenda madhambi makubwa, kama ambavyo kwamba pia haikataliwi kwamba wale ambao kwamba waliritaji baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo kama vile wanafiki, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya aliyotaja al-Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ata al-maqbara, alikwenda makaburini siku moja kuombea dua watu wa makaburi hayo, akasema assalamu alaikum dara qaumi mu'minin, amani ya Allah iwe juu yenu enyi watu wa makazi haya, qaumu ya waumini. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, na sisi apendapo Allah tutakuwa pamoja nanyi. Wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana. Kisha baada ya dua hiyo akasikika Rasuli alayhi salatu wassalam kusema wadidtu, nimetamani, nimependezwa, anna qad ra'ayna ikhwanana, ya kwamba sisi lau ingetokea kuwaona ndugu zetu, nimetamani lau tungewaona ndugu zetu. Wakashangaa masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, awalasna ikhwanak, sisi si ndugu zako? Mbona unasema umetamani kuwaona ndugu zako? Awalasna ikhwanak, kwani sisi si ndugu zako ya Rasulullah? Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu, wa ikhwanuna, na ndugu zetu ambao ninawakusudia, alladhina lam ya'tu ba'd, ni wale ambao bado hawajafika, bado hawajakuja. Faqalu, wakamuuliza tena masahaba, kaifa ta'rif man lam ya'ti ba'du min ummatik, utamjuaje yule ambaye kwamba bado hajakuja katika umma wako siku ya Kiyama?
Sisi tunatufahamu kwamba yule pale ni Umar, yule pale ni Uthman, yule pale ni Abu Huraira. Wale ambao hawajazaliwa hawajakuja utawajuaje ya Rasulullah? Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, araaita law anna rajulan lahu khaylun ghurrun muhajjala baina dhahray khaylin duhmin buhmin la ya'rifu khaylah. Anamuuliza yule aliyemuuliza utawajuaje wale ambao hawajakuja ya Rasulullah, anamwambia hebu nipashe habari, hebu nijuze, unaonaje wewe kwamba mtu fulani ana farasi wake ghurru muhajjala, ana mng'ao kwenye paji lake la uso, ana mng'ao kwenye paji lake la uso, ana mng'ao kwenye mikono yake na miguu yake, ana mabaka, rangi isiyokuwa rangi ya mwili mwingine, yani rangi isiyokuwa iliyobakia katika mwili. Mathalan ana rangi nyeusi kwenye paji la uso, kuna rangi nyeupe kadhalika kwenye miguu yake minne. Mtu huyu mwenye farasi wake huyu aliyechanganyikana na farasi wengine weusi ti, duhmin buhm, weusi ti, hawana hata doa la rangi nyingine. Farasi weusi mwanzo mpaka mwisho. Farasi wake ana mng'ao kwenye paji la uso, ana mng'ao kwenye miguu yake. Ni kweli kwamba mtu huyu hataweza kubaini na kupambanua baina ya farasi wake na wasiokuwa wake ikiwa farasi wapo katika hali hii? Qalu, wakajibu masahaba, bala ya Rasulullah, ataweza kumbaini na kumjua farasi wake ewe mtume wa Allah. Qala, akasema tena bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahum, bas hakika hao ndugu zetu, yaatuna, watakuja siku ya kiyama, ghurran muhajjalina min alwudu, wakiwa na nuru, wakiwaka, wana mng'ao katika mapaji yao ya uso, katika nyuso zao, katika mikono yao na miguu yao, min alwudu, kutokamana na athari za kuchukua kwa udhu. Wa ana faratuhum ala alhawd, na watanikuta nimewatangulia katika hodhi. Kwa hiyo alama ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam watakuwa na mng'ao kwenye sehemu zao hizo, na ataweza kuwabaini bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali zao hizo. Kwa hiyo wako ambao kwamba watapigwa na kutolewa, na hawa ni watu katika waumini, kwa maana katika Waislamu, wale ambao wamefanya bid'a, wale ambao wameongeza, wale ambao kwamba wamebadilisha mafunzo ya bwana mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hatari za bid'a na madhara ni mengi, na watu wa bid'a msidhani kwamba hawana hujja, hawana dalili katika yale ambayo kwamba wanayafanya, katika yale ambayo kwamba huwaambia watu wao wakashikamana nayo, wakang'ang'ana nao. Wana hoja zao, wana shubuha zao, wana dalili zao. Miongoni mwa shubuha ambazo wanazitumia watu wa bid'a juu ya kuendana na bid'a zao ni aya ya Allah tabaraka wa taala inayosema katika suratul Hadid, waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahma wa rahbaniyata ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah. Tukajalia katika nyoyo za wale ambao wamemfuata kwamba kwenye nyoyo zao kuna upole na huruma, warahabaniyata ibtada'uha, na uruhubani, utawa ambao wao wameuzusha, Ma katabnaha alaihim, ambao sisi hatukuwajibisha huo juu yao, isipokuwa wameyafanya hayo ibtighaa ridwanillah, kwa kutaka radhi za Allah. Wakasema watu wa bid'a ambao huendelea na bid'a zao, hadha madhun wa thanaa lihaulai almu'minin. Bila shaka aya hii tunaona kwamba ndani yake kuna madh, kuna sifa, na husifiwa waumini hawa waliomkubali nabii huyu, na kwamba katika yao walioyafanya ni ya kizushi ambayo hayakuwepo katika asli ya sheria yao, lakini lengo lao na nia yao ilikuwa ni nzuri. Warahbania, na uruhubani, ibtadauha, ambao wameuzua, hawakuletewa katika mafunzo aliyokuja nayo nabii wao, wao wenyewe tu wakauzua. Ma katabnaha alaihim, sisi hatukuwekea wala kuwafaradhishia huo, isipokuwa wao wenyewe tu kwa nia zao nzuri wameyafanya hayo ibtighaa ridwanillah, kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakastadili kwa hii aya kufanya mambo yao ya bid'a, na hii ni aya inayotumiwa na wazushi wote kwamba sawa mtume hakulifanya, lakini mimi sina nia mbaya katika hili, nataka ujira, nataka thawabu, wala sijadhamiria kumkhalifu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo langu mimi at-ta'abbudu lillah, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na haya yamejibiwa na ahlul ilm, na ambaye amerefusha katika majawabu juu ya shubuha hii ambayo hutumiwa na watu wa bid'a qatiba ni al-Imam Abu Ishaq ash-Shatibi katika kitabu chake Al-I'tisam, mjildi wa pili, sahifa 132 mpaka 135. Akaitafsiri vizuri hii aya na akaisherehesha. Na katika aliyoyasema al-Imam ash-Shatibi kuwajibu wenye shubuha hii kwamba kauli ya Allah tabaraka wa taala, warahbaniyata ibtadauha, na uruhubani waliouzua, wa kiume wakawa hawataki kuoa wakajiharamishia kuoa, na wa kike wakajiharamishia kuolewa. Maana yake annahum taraku alhaqa, maana ya warahbaniyata ibtadauha, maana yake wao waliacha haki. Akisema kwamba na uruhubani ambao wameuzua, anasema kwamba wao waliacha haki, wakala nyama za nguruwe, washaribu lkhamra, wakanywa pombe, walam yaghtasilu min janaba, na wanapopatwa na majanaba hawaogi, wataraku lkhitan, na wakaacha ule uwajibu wa kufanya khitan, kutahiriwa, wakawa na magovi na mizunga, kadhalika wakawa wanakula pombe, wanakunywa pombe, wanakula nyama za nguruwe, wameiacha haki. Fama raauha, anasema al-Imam Shatibi, hii he iliyokuja hii dhamir fama raauha hairejei kwenye rahbania. Fama raauha, hawakuichunga mila, hawakuchunga ule utiifu waliotakikana washikamane nao, wao kuacha kushikamana na haki, kula nyama za nguruwe, kunywa pombe na kubaki na majanaba pasina kuoga. Fama raauha, hawakuichunga mila ya Allah tabaraka wa taala, haqa riayatiha, haki ya kuichunga kwake, wakafanya maasi. Warahabaniyatan ibtadauha, na uruhubani waliouzua, kwa maana kwamba ile haki walioiacha wakashikamana na yasiyokuwa ya haki, wakaendelea kunywa pombe, wakaendelea kula nyama za nguruwe, wakaendelea kubaki na majanaba yao.
Na kutokutairiana. Fama ra'awa, hawakuichunga mila ya Allah haqa riayatiha, haki ya kuichunga kwake. Kwa hiyo hakuna dalili juu ya kujuzisha mambo ya bid'a. Aya haizungumzii hayo. Anasema falhau raji'atun ila ghairi madhkur, hii dhamiri he imerejea kwa ambacho hakikutajwa, na kilugha inawezekana askariri tu mtu kwamba dhamiri yarejea kwa aqrabil madhkur, baadhi ya wakati hatajwi. Dalili juu ya hilo, mfano Rasul alayhi salatu wassalam alipomwona Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ameshika kipande cha Taurat, anasoma Taurat, kipande cha Taurat, na anafurahi. Sababu ya furaha ya Umar juu ya kuisoma kwake Taurat kwenye kipande kile, kwamba yaliyoandikwa pale yameoana na yale yaliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anafurahi. Kama Mayahudi vipi wanamshambulia Rasul, wanampiga vita Rasul alayhi salatu wassalam, wakati aliyokuja nayo Rasul ni haya aliyokuja nayo mtume wao, haya hapa. Pale pale ukabadilika uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar hajaona, lakini Abu Bakar as-Siddiq ameona radhiallahu anhu, akamwambia waihaka ya Ibn al-Khattab, chunga wewe Ibn al-Khattab. Waih ni kalimatu radi' wa zajar. Chunga Ibn al-Khattab, angalia Ibn al-Khattab, koma Ibn al-Khattab, huoni yale ambayo yapo kwenye uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amutahawikuna fihi ya Ibn al-Khattab, amutashakkikuna fihi ya Ibn al-Khattab, alam atikum biha naqiya. Biha yarejea wapi? Biha naqiya, muannath wa nini naqiya? Ahlul ilm wanasema anakusudia milla, sijakujieni na kengine kizuri, sijakujieni na mila iliyokuwa safi takasifu kuliko hii. Wallahi lau ndugu yangu Musa angekuwa hai, hakuna ambacho kwamba kingemtosha na kumpasa zaidi ya kuwa mfuasi wangu. Kwa hiyo imewezekana kule biha pasina kutanguliwa na mila. Kwa hiyo hapa famarauha, hawakuijali, hawakuichunga mila ya Allah haqa riayatiha, haki ya kuijali kwake na kuichunga kwake. Na he hapa imerejea kwa kisichokuwa kimetajwa ambacho ni mila, kimefahamika maana yake kutoka katika kauli ya Allah, waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'afatan wa rahma li'annahu yufhamu minhu an thamma millatan muttaba'atan. Kwa maneno haya yanafahamika kwamba ndani yake kuna kitu kinachokusudiwa, kuna mila aliyopewa mtume huyo ambayo ilitakiwa hawa wafuasi wake waiige na waifuate. Na mfano wa hili kwenye Qur'an limekuja katika suratu Sad, alipotaja Allah tabaraka wa taala hiba yake kumpa Nabiyullah Daud alayhi salam, akasema wawahabna lidauda Suleiman ni'mal abdu innahu awwab idh urida alayhi bil'ashi as-safinatu al-jiyad faqala inni ahbabtu hubba al-khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab rudduha alayya. Wawahabna lidauda Suleiman, na tulimpa hiba, tulimpa tunu, tumemtunukia Daudi kwa kumpa Suleiman. Ni'ma al-abdu. Kisha Allah akamsifu Suleiman akasema ni'ma al-abdu, ni mja mzuri kiasi gani, Ni mja mzuri aliyoje. Innahu awwab, hakika Suleiman ni mwingi wa kurejea kwa Mola wake. Kwa yapi? Idh urida alayhi bilashi, pale alipoletewa na kuonyeshwa katika nyakati za jioni, alipoletewa kuonyeshwa akague katika nyakati za jioni, as-safinatu aljiyad, farasi wazuri ambao upangaji wao wa safu ni mzuri, jiyadu bimaana asiraa, wanapokimbia pia wana kasi isiyokuwa na mfanoe. Akawa anapita anawakagua. Faqala, akasema inni ahbabtu hubba alkhairi, hakika mimi nimependezeshewa kwenye nafsi yangu kupenda vizuri, an dhikri rabbi, kunako kumdhukuru Mola wangu, hatta tawarat bilhijab, mpaka jua likazama ikampita salatu al-asri. Ili tafsiri katika baadhi ya tafsiri ambazo wamezitaja ahlul ilm, na kuna maneno yasiyokuwa haya. Imetajwa al-ashi, haikutajwa ash-shams. Ilipokuja aya mbele, idh urida alayhi bil-ashi safinatu al-jiyad, akasema ahbabtu hubba al-khairi an dhikri rabbi hatta tawarat. Dhamiri hii yarejea wapi na haikutajwa? Inafahamika katika siyaki ya maneno kwamba hapa hukusudiwa jua kuzama likazama likaishilia chini ya mawingu, hata tawarat bilhijab. Kwa hiyo kumbe inajuzu kuileta dhamiri kwa kitu ambacho kwamba hakikutajwa asli yake. Kwa hiyo famara au haqa riayatiha kadhalik. Kwa hiyo hakuna dalili juu ya yale ambayo kwamba wanayategemea watu wa bid'a juu ya hii aya kwamba mbona jalia pia jalia kwamba hii aya inaendana na maslaba yao, yale wanaoyadhamiria wao na kuyakusudia ni kweli kwamba wamezua mambo ya bid'a ambayo hayakuletwa na manabii wao, lakini Allah akawa amewasifu katika hayo na kwamba atawalipa. Jalia ni kweli. Hii ni sheria ya waliopita kabla yetu, na sheria ya waliopita kabla yetu si sheria yetu. Shubha nyingi za watu wa bid'a juu ya kuendelea katika kubaki kwenye bid'a zao, miongoni mwazo ni kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo wanaisahihisha ahlul ilm pale alipomtuma Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu pamoja na Ubay ibn Ka'bi radhiyallahu anhu wawaswalishe Waislamu salatu tarawih jamaa, jambo ambalo kwamba halikuwepo zama za Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Alipokuja akiwa ameongozana na mmoja katika matabi'in, akaona Waislamu kwa pamoja wako nyuma ya imamu mmoja, akafurahishwa na hiyo hali, akasema ni'matul bid'atu hadhihi, bid'a nzuri iliyoje hii. Wakasema kwamba kwenye dini pia bid'a zipo nzuri, kwa sababu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ameisifu bid'a yake ya kuwakusanya Waislamu nyuma ya imamu mmoja, jambo ambalo kwamba halikuwepo katika khilafa ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wakawa wanaitumia hii hadith, wanakwenda nayo mashriq na wanarudi nayo maghrib. Lakini katika majawabu ambayo hutoa ahlul ilm juu ya shubha yao hii ya tukio la Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kuwakusanya Waislamu nyuma ya imamu mmoja katika kiamu Ramadhan, wanasema hii ni sunna nabawiya muttabaa, ni sunna hii aliyofanya Umar, ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sunna ambayo kwamba inatakiwa iigwe na ifuatwe. Kivipi? Anasema Suala hili au jambo hili alilifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kimatendo. Aliwaswalisha Waislamu, yeye ni imam, maamuma wakawa nyuma yake. Alilifanya kimatendo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hatha alaiha qawla, na akalihimiza kwa kauli yake. Kwa hiyo ni sunna fiilia qaulia, ni sunna ya kimatendo, wakati huo huo ni sunna ya kimaneno. Amelihimiza hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiona kwamba kuna muda fulani aliliacha katika uhai wake, aliliacha kwa dhumuni na aliliacha hilo kwa lengo, akiwa anachelea, lialla tuftarada ala nnas, hilo lisije likafaradhishwa kwa watu. Basi kwa hiyo alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahai umekatika, hauendelei wahi baada ya kifo cha Rasuli alayhi salatu wasallam, kwa maana ya lile alilokuwa akilichelea haliwi tena. Hiyo ni hujja, na ni hujja kawia. Kadhalik katika wale wanasema kwamba kauli aliyosema Umar, ni'batul bid'atu hadhihi mahmulun ala al-ma'na al-lughawi lilbid'a, kauli yake hiyo itabebwa na itakuwa imekusudiwa maana ya kilugha ya bid'a, sio maana ya kisharia. Bid'a kilugha, kwamba jambo hili ambalo kwamba yeye amelihuisha ni jambo ambalo kwamba halikuwepo. Halikuwepo wakati gani? Halikuwepo wakati wa Abubakar Siddiq. Lakini wakati huo huo wanaita ahlul ilmi bid'atun nisbiyya. Ukiangalia kama za Abu Bakar unasema ni bid'a jambo la Umar. Ukiangalia wakati wa Rasuli alayhi salatu wasalam unasema ni sunna. Kwa hiyo ni bid'atun nisbiyya. Wa illa jambo ambalo amelifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tusafu sunnatu bil bid'a, haramu sunna kuipa sifa ya bid'a, na wala bid'a na sunna havikai pamoja, diddani la yajtami'an. Yako mengi ya kuzungumza, muhadhara uliopewa ni mmoja ambao hauwezi kukifu na kukidhi yale ambayo kwamba tunapenda lao tuyatoe yote kwa watu, isipokuwa tu nitamalizia na kuzungumza bid'a ilianza. Bid'a ya kwanza ni nini katika Uislamu? Bid'a ya kwanza ambayo wanahitaji ahlul ilm wanasema ni bid'atul khawarij, bid'a ya makhawarij, na ni bid'a katika aqida na manahij au manhaj, wa hiya bid'atun fil aqaid wal manahij. Na bid'a hii ndiyo aliyokusudia alimamu Muhammad ibn Sirin rahimahullah ta'ala, kama alivyotaja alimamu Muslim katika mukaddima wa sahihi yake kwa isnadi yake mpaka kwa Muhammad bin Sirin, kwamba anasema kanu la yasaluna anil isnad, mwanzoni huko hawakuwa na tabia ya kuuliza isnad. Mtu ana hadithi yake anaisimulia, inaandikwa. Hii ni hali iliyokuwepo mwanzoni, lakini ilipotukia fitna, falamma waqa'at alfitna, pale ilipotukia fitna, fitna ya makhawarij, qalu sammu lana rijalakum, wakawa wanazuoni wa hadithi wanawaambia wale wenye hadithi, tutajieni wapokezi wenu. Kwa ukitaja silsila yako wanaangaliwa ahlu sunna na huandikwa hadithi zao, na wale watu wa bid'a haziandikwi hadithi zao. Na bid'a hii aliitabiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa bid'a ya kwanza ni bid'atul khawarij ambayo ameitabiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule Dhul Khuwaisira aliyekuja kwa Rasuli alayhi salatu wasallam akasema, ya Rasulullah, Alipokuwa akigawa ngawira, ewe mtume wa Allah au ya Muhammad, alisema ya Muhammad, i'dil, fanya uadilifu, fa innaka lam ta'dil, wewe hufanyi uadilifu katika ugavi huu. Akasema waihak waman ahaq ahli al-ard an ya'dila idha lam a'dil ana khibta wa khasirta, umepata hasara, umefeli. Nani katika watu wa ardhi hii ambaye ana haki zaidi kufanya uadilifu kama si mimi Muhammad? Kisha akaondoka yule mtu, akasema Umar kumwambia Rasul alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, da'ani adribu unuqa, niruhusu nimkate shingo yake. Rasul alayhi salatu wasalam akamwambia da'ahu, muache yule, fa inna lahu ashaba, yule atakuja kuwa na wafuasi. Na kwenye riwaya alisema yakhruju min dhidhi hadha aqwam, katika kizazi cha huyu watakuja kutokea watu, yahqiru ahadukum salatahu ila salatihim, nyinyi masahaba mmoja wenu atakuja kudharau swala yake mbele ya swala zao, saumu yake mbele ya saumu zao, watakuja kusoma Qur'an sana kuliko nyinyi, lakini kisomo chao la yujawizu hanajirahum, hakitovuka kwenye makoo yao. Lau ningewadiriki ningepambana nao nikuwasambaratisha kama walivyosambaratishwa Ad qaumu Hud. Watakuja kutoka katika dini kama yakhruju sahmu min ar-ramia, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo bid'a ya kwanza katika Uislamu ni bid'atul khawarij, wa hiya bid'atu fil aqaid wal manahij. Haya wanayataja ahlul ilm, kisha zikaendelea bid'a nyinginezo baada ya hapo kama vile bid'atul qadariyya, nufatul qadar, ambao wameanzia Iraqi, Basra na Ma'bad al-Juhani, kama walivyosema wale matabiina wawili al-Himyari na mwenzake rahimahumullahu ta'ala. Bid'a ilikuwa ikichukiza sana kwa masahaba al-akarim radhiyallahu ta'ala anhum, na walitahadharisha watu kutokamana na mambo ya bid'a, tahadhari kubwa. Miongoni mwa masahaba ambao wanatahadharisha watu na bid'a ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyotaja al-Imam ad-Darimi katika mukaddima wa sunani yake, akasema la tujalisu ahla al-ahwa, msikae na watu wa matamanio ambao hutanguliza matamanio yao mbele ya kile kilichonukuliwa kutoka katika sharia. La tujalisu ahla al-ahwa, msikae na watu wa matamanio, fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, kwani kukaa nao watu hao kutakupelekeni nyinyi kuingiwa na maradhi ya nyoyo, kuingiwa na maradhi ya nyoyo. Ametahadharisha usahaba kutokamana na bid'a bisanadin sahih. Kadhalika Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu anasema wa innama ana muttabi'un wa lastu bimubtadi'in, katika maneno yake ambayo kwamba ameandika hapa al-Imam Sheikh Saleh As-Suhaimi kwamba Abu Bakar as-Siddiq katika wasia aliyokuwa akiutaja ni mrefu, miongoni mwa aliyoyasema, hakika mimi Abu Bakar muttabi'un, nitafuata tu kile ambacho nimekiona kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walastu bimubtadi'in, mimi sitokuwa ni mzushi wa kuongeza katika dini ya Allah ambayo hakuja nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikiwa na istiqama fattabi'uni, nifuateni katika istiqama. Wa in zughtu faqawimuni, na nikwenda kombo basi niekeni sawa, nikienda kombo niekeni sawa. Haya ni maneno ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Na katika masahaba waliokuwa wakikemea bid'a ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyotaja al-Imam ad-Darimi katika sunani yake. Kule walipokuwa Iraqi, watu wamekaa katika msikiti wanafanya nyiradi zao na adhkari kwa mtindo ambao kwamba hakuufunza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamekaa vikundi, na kila kikundi kina kiongozi, na kila mwanakikundi ana changarawe 100. Kiongozi wa kikundi hicho husema kuwaambia wafuasi wake wa kikundi chake, sabihu 100, leteni tasbihi mara 100. Wanahesabu kwa changarawe zao, subhanallah subhanallah. Kabiru 100, takbira mara 100, wanasema Allahu akbar Allahu akbar, wanahesabu. Halilu 100. Akapelekewa taarifa na mmoja katika masahaba Abu Musa radhiallahu anhu, akaja Abdullah akasimama katika kikundi kimoja miongoni mwa vikundi vile, wanasema subhanallah hawatukani, wanasema Allahu akbar hawatukani, wanasema la ilaha illa Allah hawana matusi. Na wamekaa msikitini, hawakukaa kanisani wala kwenye hekalu. Akawauliza, ni yapi haya ambayo mnayafanya? Wakasema, Aba Abdurrahman, hasa Ewe babake Abdurrahmani, hivi ni vichangarawe tunahesabia kwavyo tasbihi na takbir. Akawaambia, ya ummata Muhammad ma asra'a halakatakum, enyi umma wa Muhammad, ni kipi ambacho kimekupelekeni mapema mnaangamia? Hawa hapa masahaba wa mtume wenu wamejaa, mmewaona wakiyafanya haya? Nguo alizokuwa akivaa mtume wenu bado hazijachakaa, kadhalika vyombo alivyokuwa akitumia. Innakum la ala milla hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au muftatihu baba dalala, hakika nyinyi mtakuwa katika mila ambayo ni ongofu mno kuliko mila aliyokuja nao bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkubali hili. Mkilikataa hili, fahamuni kwamba nyinyi mmekuja kufungua mlango wa upotevu. Ahlahuma mur. Mkubali hili au mkubali hili. Mkikubali kwamba nyinyi mila yenu imeongoka mno kuliko mila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi makufar. Mkikataa hilo, basi kubalini kwamba mmekuja kufungua mlango wa upotevu. Anakataza upotevu. Upotevu gani? Ni maneno ya tasbihi yaliyowekewa mtindo maalumu ambao hakufunza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekemea sana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, na ana maneno mengine mengi radhiyallahu ta'ala anhu kukataa bid'a na kupinga bid'a. Miongoni mwa hayo ni yale aliyotaja al-Imam Ahmad katika Musnad, na ameyataja al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi katika Al-Faqih wal-Mutafaqih, man kana minkum mustannan falyastan biman qad mat fa inna al-hayya la tu'manu alayhi al-fitna. Fitna anakusudia ni bid'a katika dini. Kadhalika masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikataza bid'a ni sahaba Abdullah ibn Mas'ud kwa maneno yake mengine, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni aliyokuja nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala msizushe, kwani mmeshatoshelezwa na waliokutangulieni. Na akasema Abdullah ibn Abbas kwa yule ambaye amemuomba amuhusie, tabi'i anamwambia Abdullah ibn Abbas ampe wasia, akamuhusia akamwambia, alayka bitaqwallah, ni wajibu wako kumcha Allah tabaraka wa taala, wal istiqama, na kubaki katika istiqama na jada ya haki. Ittabi, fuata mwongozo uliokuja katika sharia, wala tabtadi, wala usifanye uzushi. Na akasema Abdullah bin Umar, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, wa in ra'aha an-nasu hasana, hata kama watu wataona kwamba jambo lao hilo ni zuri, muda wa kuwa ni bid'a halikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dalala, wa in ra'aha an-nasu hasana, hata kama watu watayaona hayo kuwa ni mazuri. Na katika yale yaliyopokelewa kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu anasema, kullu ibada lam yata'abbadha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbaduha, kila ibada yoyote ambayo haikutendwa wala haikufanywa ibada hiyo, watu wanaitakidi kwamba ni ibada, lakini ikiangaliwa nyuma huko, kuangaliwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaonekana kwamba hawakuifanya ibada hiyo, msiifanye ibada hiyo. Maneno ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu. Na yako mengine mengi, maneno ya Imamu Malik yaliyokuwa mazuri ambayo ameshuhurika kwamba atakayefanya bid'a au atakayezua bid'a, mtu huyo anahesabika kwamba amesema kwamba Muhammad amefanya khiana katika risala aliyopewa na Allah tabarak wa taala. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameshasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Lile ambalo halikuwa ni dini zama za masahaba haliwezi kuwa ni dini zama zetu hii. Na maelezo ni mengi na makatazo waliokuwa wakikataza wanawazuoni kuwakataza watu wasifanye bid'a hata kwa nia nzuri. Huyu huyu Imam Malik anajiliwa na mtu anamwambia, ya Imam, nataka nianze miqati yangu hapa kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kuanzia Dhul Hulaifa. Akamwambia, nachelea, utapata fitna, utaingia katika fitna. Akamwambia, fitna gani ya Imam? Maili nimezidisha kuliko kuanzia Dhul Hulaifa, nimeanzia hapa kwenye chumba cha kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeongeza maili. Akamwambia Allah tabaraka wa taala anasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim.
Hata kama una nia nzuri juu ya kutenda jambo, nia nzuri yako haiwezi kuihalalisha njia, bali viwili vinaangaliwa. Kwanza al-ikhlas, ikhlasu nia, kadhalika al-ittiba' wa muwafaqatu as-sawab. Walhamdulillah rabbil alamin.
Naam, anasema swali la kwanza, shekhe, imamu atakapokuwa ni mtu wa bidaa akanasihiwa lakini hataki kuachana na bidaa zake, je, inajuzu kuacha kuswalia nyuma yake katika sala ya jamaa?
Allahu musta'an. Kujibu maswali mbele ya hadhara ya mashekhe ni suu adab. Sasa mkitaka labda ni haribu, basi mashehe wanaambie haribu hivyo hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yale ambayo wanazungumza ahlul ilm na tunayasoma katika vitabu vyao kuhusiana na kuswali nyuma ya mtu wa bid'a, wametofautisha watu wa bid'a katika aina kuu mbili. Ambaye ana bid'a mukaffira, huyu jumla huruhusiwi kuswali nyuma yake. Ana bid'a ambayo inamkufurisha, kama vile bid'a ya kuitakidi kwamba Qur'ani imeumbwa, hii ni bid'a mukaffira. Au kwamba Allah tabaraka wa taala hana mikono, ni bid'a mukaffira. Ama yule ambaye ana bid'a ambayo ni bid'a mufassiqa, wanaita ahlul ilm bid'a mufassiqa, haimtoi katika Uislamu wake, bali inamjalia kuwa ni fasik min fusaqi almuslimin. Ananyoa ndevu, fasik, na ametenda kabira min kabairi dhunub. Anavaa isbali, fasik, na ametenda kabira min kabairi dhunub. Huyu hukatazwi kuswali nyuma yake, hukatazwi kuswali nyuma yake. Pamoja kwamba wanasema ahlul ilm, akipatikana katika mtaa uliokuwepo mwingine mzuri kuliko huyu, basi ule wajibu wa kumhama upo, waila haitoachwa salatul jamaa kwa sababu ya imam ana bid'a mufassika ambazo hazijamuingiza kwenye takfir. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam, barakallahu fikum. Anasema shekhe, naomba utufafanulie kwa urefu kuhusu jamaatu tablighi na kauli za mashekhe kuhusu kundi lile, na je, yule atakayejiunga nao kwa kukubali kuwa hawamo ndani na kwa kukubali kuwa wamo ndani ya sunna, akidai kuwa anafata yale no, anasema na je, yule atakayejiunga nao kwa kukubali kuwa hawamo ndani ya sunna, akidai kuwa anafata yale mazuri yao na kuwakataza yale maovu yao, huyu naye anasema huyu naye tumuweke sababu kama yuko nao, tumuelewe kwamba yupo nao, tumuhesabu kama yupo nao.
Naam, jawabu la haki kwamba yuko nao, jawabu la haki kwamba yuko nao, na nasaha si lazima uchangamanikane nao, kwamba ili nasaha iwafikie lazima niwe pamoja nao, naenda nao huku narudi nao kule.
Andisha Kigongwa.
Na jamaatu tablighi wanawazuoni wetu wamehesabu katika alfiraqu dhalla, katika makundi ambayo yamepotoka, yametoka katika haki, yametoka katika usawa. Na wana milahadhati mingi, miongoni mwao au miongoni mwayo ni kwamba si watu wenye ilmu, na dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imesimama katika msingi wa ilmu.
Imesimama katika msingi wa ilmu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat. Kadhalika hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Waambie Muhammad, hii ni njia yangu, ad'u ila Allah, ninawalingania watu kwa Allah, ninawalingania watu kwa Allah. Kuwalingania watu kwa Allah ni kuwalingania kwenye tauhid, ila tauhid. Kuwalingania watu kwa Allah ni kuwalingania watu katika sunna. Haya wanataja ahlul ilm, ala basira, juu ya msingi mama wa uoni. Wakataja baadhi ya ahlul ilm kwamba basira maana yake ni alkitabu was sunna, alkitabu was sunna. Na matablighi hawalinganii kwenye kitabu na sunna, hawalinganii kwenye kitabu na sunna. Kadhalika hawazifahamu nusus za kisharia. Allah tabarak wa taala anasema, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wanaitumia aya hii kuwahimiza watu kutoka kwenda kulingania, aya ambayo kwamba inawahimiza watu kutoka kwenda kusoma, kwenda kujifundisha ilmu, kisha waje warudi makwao wawaonye watu wao. Ndio maana akasema Allah tabaraka wa taala liyatafaqahu fi din. Wanasema ahlul ilm, fabadaa bilfiqhi walfiqhu huwa alfahm qabla alindhari, faliyatafaqahu fi din badaa bilfiqhi waliyundhiru qaumahum thumma thanna bilindhar, falindhar yakunu ba'da التفقه في الدين.
Naam. Barakallahu fikum. Anasema shekhe, ni njia ipi sahihi ya kumlingania mtu wa bidaa?
Ni njia ile ile aliyotumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo ameamrishwa na Allah tabarak wa taala, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania kunako njia ya Mola wako ewe Muhammad kwa kutumia hikma na mau'idha yaliyokuwa mazuri. Walhikma wad'u shay fi mahalli, hikma ni kuweka kitu mahala pake, hikma ni kuweka kitu mahala pake. Hawezi kuambiwa na hikma yule ambaye ataonekana ameshika kiwembe kisha anakata mbuyu. Kadhalika hana hikma yule ambaye kwamba ameshika shoka anamshevu mwenzake. Hikma ni kuweka kitu mahala pake. Panapostahiki ukali patatumia ukali, panapostahiki upole na ulini itatumika upole na ulaini. Wallahu a'lam.
Naam, jazakumullahu khaira. Je, shekhe, yafaa kusoma kwa watu wa bidaa lau Qur'ani tu?
Ahlul ilmi wetu alkiram rahima Allahu almutaqaddimin wa hafidha albaqin, wanatukataza kusoma chochote kwa watu wa bid'a, hata kama wao watakuwa na itqan katika elimu hizo. Haifai, wanasema ni bora ubaki na ujinga wako kuliko kusoma kwa mtu wa bid'a. Na katika waliosema haya ni Imamu al-Jarh wa Ta'dil katika zama zetu hizi, al-Allama Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Na kabla yao ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla yake ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri ar-rijal, kwenye riwaya, au yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama hatta idha lam yubqi 'alima, mpaka ifikie wakati hambakishi hata alimu mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawatafuta watu wajinga. Na katika majina ya watu wa bid'a ni juhal, ni juhal. Fasuilu, wataulizwa wajinga hao, faaftau bighairi ilm, watatoa fatwa pasina ilm, fadallu, watapotea wao, wa adallu, na watapoteza wenzi wao. Shurahu alhadith, baadhi shurah alhadith wanasema katika hii hadithi kuna at-tahdhir, kuna tahdhira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatutahadharisha tusichukue ilmu kwa watu wa bid'a. Wa fi hadha alhadith alhafu, na katika hadithi hii kuna mahimizo, tunahimizwa tuchukue ilmu kutoka kwa wanawazuoni wa sunna almutamassikina bikitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala nahji salafi salih.
Naam, barakallahu fikum. Anasema kuna hukumu gani kwa wale wanaotoa hukumu kupitia Biblia wakidai kuwa Biblia inasaidia Qur'ani pindi Qur'ani inaposhindwa kueleweka? Je, mtume ambaye Biblia ilimtangulia na maswahaba wake Mbona hatujaona sehemu waliotumia kwa kunukuu hiyo Biblia? Je, hao wafanyavyo hivyo wana hukumu gani kisheria? Tafadhali tusaidie shekhe.
Akiwa anayajua hayo anayasema, si jahil kwamba anazungumza kwa aljahl, anajua anachokisema na wala hana ukungu katika hilo. Maneno hayo yanampelekea katika ridda. Hiyo ni ridda mustaqilla, ni ridda yenye kujitegemea. Hayo peke yake maneno yanamtoa mtu katika Uislamu wake. Akiwa anazungumza kwa aljahl, kwa ujinga, hukumu yake ni hukumu ya wajinga wengine, na akibainishiwa na akibaki katika ususuwavu wake huo, basi hukumu yake ni hukumu ya yule wa mwanzo ambaye tumemzungumzia. Katika imani au katika aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, kuamini vitabu vya Allah tabarak wa taala, tunaamini vitabu ambavyo Allah amevitaja kwenye Qur'an, na tunaamini kwamba kila mtume amepewa kitabu, kila mtume amepewa kitabu. Vilivyotajwa kwenye Qur'ani tunavyovijua ni vinne: Taurati, Injili, Zabur na hii Furqan. Na katika imani yetu ya kuamini Zabur au Injili au Taurat, tunaamini kwamba ni kitabu ambacho kimeshushwa kwa nabii husika. Taurati kashushiwa Musa, Injili kashushiwa Isa, na kwamba hii ambayo ipo kwenye mikono ya watu si ile aliyoteremshiwa Isa, wala si ile ambayo kwamba kateremshiwa Isa, ni mughayyarun wa mubaddalun wa muharrafun. Na hata ingekuwa ni kweli, imefutwa baada ya ujio wa Qur'an. Hii ni imani yetu katika kuviamini vile vitabu. Kadhalika hatutavitumia vitabu hivyo kuwa ni nguzo tegemezi ya kuwalingania watu. Allah ameshatuambia kwenye Qur'an, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha kitu kwenye kitabu. Pamoja kwamba wako waliosema katika wafasiri kitabu hukusudiwa al-lawh al-mahfuz, na wako waliosema pia hukusudiwa al-Qur'anul Karim, wanazzalna alayka al-kitaba tibyanan likulli shay. Yule ambaye kwamba hatotosheka na ya Qur'ani, hatotosheka na yale ambayo kwamba amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala wasaa Allahu alayhi. Hayo ndio wanazungumza ahlul ilm.
Naam, jazakumullahu khaira. Kuna mtu anasema kwamba hapa kuna mtu ambaye anapinga shafaa, anasema hakuna uombezi, ni shirki. Anasema sala ya kusufu, na kusufu ni sala ya kuabudia mwezi na jua. Pia anakataa maandishi ambayo yanapatikana katika sunna yanayosema sutra ni sunna, anasema hiyo ni kuabudia ile nguzo. Je, mtu huyu hukumu yake nini?
Allahu almusta'an. Huyu kwanza huenda akawa hayajui yanayomtoka kwenye kinywa chake. Rufia anhu alqalam, ameinuliwa kalamu, kalamu haiandiki kalamu kwake. Wa illa kuamini shafaa ni katika imani na misingi ya dini yetu. Katika misingi ya dini yetu yale ambayo tunayaitakidi ash-shafaa, na kwamba ash-shafaa zimegawika katika magawanyo makuu mawili: ash-shafaa muthbata wash-shafaa manfiya. Shafaa iliyothibitishwa na sharia na shafaa ambayo kwamba imekataliwa. Shafaa iliyokataliwa ni shafaa ya washirikina, haulai shufaauna inda Allah, waliosema juu ya waungu wao kwamba hawa ndio waombezi wetu huko kwa Allah tabaraka wa taala. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Shafaa muthbata imegawika katika magawanyo makuu mawili: ash-shafa'atu al-'uzma, ambayo hii ni ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, atakuweka Mola wako Muhammad sehemu ile ambayo kwamba utahimidiwa na watu wote, utahimidiwa na watu wote, mitume na manabii wote watakuwa chini ya bendera yako. Atawekwa na Allah tabaraka wa taala sehemu ambayo hatawekwa sehemu hiyo baba yetu Adam alayhi salam, kadhalika hatawekwa sehemu hiyo Ibrahim al-Khalil alayhi salam, kadhalika Nuh. Na hadithi imetajwa na hadithi sahihi, watakuja ahlul mahshar, watakuja ahlul mahshar kwa Adam alayhi salam, watamuomba Adam, baba yetu, tuombee kwa Allah.
Aje kuwahukumu waja wake. Adam alayhi salam atatoa udhuru ya kwamba Allah tabaraka wa taala alinikataza nisile katika mti fulani kisha nikala, na leo Mola wangu ameghadhibika ghadhab ambayo hajawahi kughadhibika kabla ya ghadhabu hii, na wala hatoghadhibika mfano wa ghadhabu hii baada ya ghadhabu hii. Nafsi nafsi. Watakwenda kwa Nuh, watamwambia ya Nuh, wewe ni mtume wa Allah, anta awwalu rusul ila ahli al-ard, wewe ni mtume wa kwanza uliyetumwa kwa watu wa ardhi hii, wewe ndiye ambaye kwamba Allah amekuita abdan shakura, mja mwenye shukurani. Tunakuomba ukatuombee kwa Allah aje kutuhukumu. Nuh atatoa udhuru. Watakwenda kwa Ibrahim atatoa udhuru, watakwenda kwa Musa atatoa udhuru, watakwenda kwa Isa ibn Maryam al-Batul alayhi salam hatotoa udhuru, bali atawaelekeza kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakifika kwale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema ana laha, mimi ndiye mwenye hayo, mimi ndiye mwenye hayo. Atasujudu mahala ambapo atafunuliwa mahala pale maneno ya kumsabihi na kumdhukuru Allah ambayo mpaka amekufa hayajui sallallahu alaihi wasallam. Kisha ataambiwa na Allah, sal tu'ta washfa' tushaffa. Atamwomba Allah aje kuwahukumu waja wake. Maombezi yako mengi. Kuna maombezi ya malaika kuwaombea waumini, kuna maombezi ya manabii, kuna maombezi ya waumini kwa waumini. Haya yote yamekuja katika sahihi sunna, kadhalika yamekuja baadhi yake katika Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kukataa shafaa kwamba hakuna shafaa, anayekataa shafaa amekataa al-imanu bil yawmil akhir, kwa sababu katika yale ambayo anataja ahlul ilm katika kuamini siku ya mwisho ni kuyaamini yale yote atakayojiri baada ya siku ile. Siku ya mwisho ni siku ya kiyama. Kiyama kwa maana zake mbili, qiyamatun kubra wa qiyamatun sughra. Qiyamatun sughra, man mata minkum faqad qamat alayhi qiyamatuhu, atakayekufa miongoni mwenu kishamsimamia kiyama chake. Kwa hiyo yanayojiri baada ya pale, kuchukuliwa roho yake, kupelekwa juu, kubisha hodi mbingu ya kwanza, mbingu ya pili ikiwa imeruhusiwa, au kukataliwa kupelekwa sijin. Haya ni yale ambayo kwamba tunayaamini baada ya kiyama kidogo kilichomshukia huyu. Kadhalika kuwekwa katika kaburi lake, sualu ila munkar wa nakir, kadhalika kufunguliwa pepo ikamjia hewa nzuri aliyekuwa mwema, kadhalika kufunuliwa moto ikamjia sumu yake na harara yake aliyekuwa mwovu, kuamini sirati, kuamini kiamu, kuamini kadha, yote ni katika kuamini siku ya mwisho. Ambaye haamini shafaa hana imani ya nguzo ya sita katika iman za kuamini, hana nguzo katika nguzo ya sita katika nguzo za kuamini al-iman. Arkanu al-imani sit, miongoni mwa hizo wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Asiyeamini siku ya mwisho hajaamini zilizobakia zote, na anakuwa hana iman na anakuwa ni kafir, mtu huyo ni kafir. Kadhalika masala ya kusema kwamba kusuf wal khusuf, yamesemaje? Ni kuabudu
Sala ya kuabudu jua na mwezi.
swala ya kuabudu jua na mwezi, na anaswali kuelekea sutra anaiabudia sutra. Huyu kama tulivyotangulia kusema maneno yetu ni yale yale, wa ila bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi muttafaqun alayhi ametuambia anapotaka kuswali mmoja wenu faliyusall ila shay'in yasturuhu minan nas, asali kukielekea kitu ambacho kitamstiri na watu. Fa in arada ahadun an yajtaza baina yadayhi falyamna'ah, fa in aba falyuqatilhu fa innama huwa shaytan. Akitaka mtu kupita mbele ya sutura yake amzuie. Fa in aba, akikataa kwamba lazima apite, falyamna'hu, bas amzuilie kwa nguvu kidogo. Na baadhi ya watu wanatafsiri kwamba ampige ngumi. Hapana, azidishe nguvu ya kumzuia mpaka ahisi kwamba anazuiliwa hapa kupita, kwani wakati huo huyu ni sheitani, kwa maana ya anatenda tendo la sheitani. Hawa wamesema ahlul ilm. Na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasali kuelekea sutra, kasali kuelekea sutra. Sisi hatuisalii hii sutra, na yeye anasema hayo, basi pia anauswalia ukuta. Kama hasali kuiswalia sutra, basi yeye anaswali kwenye msikiti ambao kwamba una ukuta mbele yake, na yeye pia anauswalia ukuta.
Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana wa iyyakum ila sabili rashad. Innahu waliyyu ala dhalika wal qadiru alayh.